Tarehe 20 Januari mwaka huu iliadhimisha miaka 27 tangu kifo cha aliyekuwa wakati mmoja makamu wa rais Jaramogi Oginga Odinga. Na hii leo familia yake ilijumuika kusherehekea maisha yake, huku wengi wao wakimkumbuka kwa jitihada alizoweka kuhakikisha kuwa maisha yao yanaimarika. Na katika mahojiano na mwanahabari wetu Chemutai Goin, baadhi ya jamaa zake walisimulia maisha ya Jaramogi.
Marehemu Jaramogi Oginga Odinga alianza maisha yake kama mwalimu. Mwaka wa 1947 alijiuzulu na kuanzisha kampuni ya Luo Thrift and Trading Corporation aliyotumia kuunganisha jamii ya Wajaluo kando na kuimarisha maisha yao.
They had the idea of introducing the idea of people saving, borrowing, and paying to develop themselves. He then later on delved into uniting the Luos to become conscious of their existence and also discuss together their problems and their future in development.
Na huku Jaramogi akipambana kuwainua wengine, nyumbani pia alitaka wanawe kuwa na bidii hasa katika masomo.
He valued education and he didn't discriminate whether you were a girl or a boy. He wanted us to do well in school. So he would treat you well depending on how well you are doing in school.
Mwanawe Daktari Wenu Akinyi akieleza kushangazwa kwake na semi za wengi kuwa walikuwa wanaishi maisha ya utajiri, kwani hali yao ilikuwa sawia na watu wengine.
We were like all the other families. I get surprised when they keep talking about dynasty. We didn't even know that we were any different from anybody else. And may I also add that there is no time that we were only my siblings staying in our house. There were always other children, relatives or others, some not even relatives who would stay with us, and they were treated exactly like us.
Katika miaka ya 50, Jaramogi alikutana na hayati Mzee Jomo Kenyatta aliyemshawishi kujiunga na siasa. Aliungana na Kenyatta huku vuguvugu la Mau Mau likishika kasi. Baada ya Mzee Jomo Kenyatta kukamatwa baadaye, Jaramogi alichaguliwa kama mbunge mwaka wa 1957. Kibarua chake cha kwanza kilikuwa kuhakikisha Kenyatta anaachiliwa.
Jaramogi was alone in the agitation. Colonialists had called Kenyatta the leader of to darkness and death. That's Jomo Kenyatta, the governor had called him the leader to darkness and death. And Jaramogi insisted that the continued detention of Kenyatta is an insult to the African people, that they are the true leaders of the African people, and until they are released from detention, there will be no independence.
Hata hivyo, ushirikiano wa Kenyatta na Jaramogi ulianza kuyumba punde tu alipoachiliwa, kama jinsi mwanawe anaeleza.
Jaramogi was arguing that these are our people who were in the forest struggling and fighting for land. And if leaders take the land before they are given and satisfied, they can go back to the forest and start fighting an African government. So the best way is to give them, satisfy them, and as leaders we shall also have our share later. But Kenyatta told him, Oginga, you are very foolish. You take yours first, and then you consider theirs later on.
Na uhusiano huo ukaendelea kudorora. Mzee Jomo Kenyatta akamhangaisha Jaramogi hadi akajiuzulu, ikikumbukwa kwamba Jaramogi hapo awali alidinda kuitikia wito wa wakoloni waliomtaka kuchukua nafasi ya Kenyatta alipokuwa gerezani.
We cannot in any sense be more advanced than our teacher and master, whom I think is much more advanced in political outlook in this country than we are. We are still just in the stages of learning politics from him.
Jaramogi believed in an approach which was more socialistic in nature. But Kenyatta believed in the capitalist way of development.
Na baada ya kujiuzulu, Juhudi za Jaramogi za kupata nafasi ya uongozi kama rais zilitibuka na hadi kifo chake alisalia kama kiongozi wa upinzani, nafasi ambayo mwanawe Raila Odinga ameshikilia kwa muda sasa. Hata hivyo, nduguye Oburu anasema kuwa wanaimani kuwa uhusiano mpya baina yao na serikali huenda ukahakikisha kuwa Odinga anapata haki yake.
Though we are not in system ourselves, we are not part of the system, we are in the opposition, but we are more friendly to the system. We are friendly to the president. And we have created peace to enable him to function and carry out his functions well. It is my belief that he might not want to use that system against us again, even if he doesn't support us.
Na familia hiyo ikiendelea kusherehekea maisha ya Jaramogi, wito wao kwa Wakenya ni waungane pasi na kujali jamii ili kupeleka taifa mbele. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.